Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Dawa, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu kwa lengo moja tu, likiwa ni kukufundisha yale ambayo yatakufaa kutengeneza na kuimarisha mahusiano yako wewe na Mola wako. Nikusalimu katika maamkizi yaliyokuwa mema, nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayekuletea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Brother Saleh, lakini siko peke yangu, niko na mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ambaye leo atatuambia lipi hasa zuri ametuandalia kuelekea kwenye mwisho wa Ramadhani katika kipindi hiki tunasema cha Lala Salama. Sheikh Musa Kundecha, karibu sana, karibu tena kwenye kipindi cha Dawa.
Naam, bila shaka inshallah.
Tuko kwenye dakika za Lala Salama, dakika za majeruhi, kumi la mwisho katika kipindi linakwenda mwishoni.
Kumi la mwisho hilo, bila shaka, bila shaka kumi la mwisho nalo linakwenda mwishoni.
Katika kipindi kilichotangulia kabla ya hiki tuligusia nini ya kuanza kuyafanya ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kuna kipi ambacho nini cha kufanya katika hili kumi la mwisho la Ramadhani la kuachwa huru na moto? Leo kuna kipi hasa cha ziada ambacho unaweza ukatuongezea kutokea pale?
Leo mimi ningependa wanadawa wapate mambo mawili
Ndio.
katika hizi siku chache kabisa za kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad anasema, laqad jaakum shahrun mubarak, umewajieni mwezi wa baraka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Tuftahu fihi abwabu aljinan, hufunguliwa ndani yake milango yote ya pepo. Watullahu fihi abwabu niran, na hufungwa milango yote ya moto.
Ya moto sasa.
Wasufidati shayatin, na mashaitani hudhibitiwa.
Dhibitiwa.
Fihi, katika mwezi hiyo, lailatu, upo usiku, khairu min alfi shahr, kheri yake, kheri moja katika usiku huo ni bora kuliko kheri ya namna hiyo kwa miezi 1000.
Ndio. 1000.
Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanatuonyesha kumi la mwisho lina sura hiyo, kwamba mwezi huu ni mwezi wa baraka.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Katika mwezi huu milango ya pepo imefunguliwa.
Ndio.
Wasomi wanatuambia milango ya pepo kufunguliwa, sababu zote zinazoweza kumfanya mtu aende peponi zipo wazi.
Ziko wazi.
Milango ya moto yote imefungwa, kwa maana sababu zote za kumfanya mtu aende motoni zimefungwa, hazipo.
Sawa sawa.
Lakini pia ushaitani na wenyewe umedhibitiwa, kama mahali pengine aliposema Mtume Muhammad, inna shaitana yajri min ibni adam majra dami fadayiqu majraha bisawm, hakika shaitani humpitia mwanadamu sawa na mapito yake ya damu.
Sawa sawa.
Ziwieni njia za kupita shaitani kwa kufunga, kwa maana mwenye kufunga hudhibiti matamanio ya nafsi yake, hudhibiti tabia za hovyo za nafsi yake.
Kwa kufunga. Ndio. Ndio.
Matamanio hayo ndiyo ushaitani unaompitia ambao umedhibitiwa kwa njia ya saumu.
Sawa sawa.
Lakini akatuambia katika mwezi huu upo usiku, kheri yake yoyote ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni zaidi ya miaka 80. Hichi ni kipindi cha kukuza thamani ya umri wako, lakini pia hichi ni kipindi cha kuokota dodo kwenye mwarobaini.
Ndio.
Hichi ndicho kipindi cha njia ya mkato ya kwenda peponi.
Sawa sawa.
Fanya kheri nyingi kwa kuikusudia siku hiyo. Na kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuitaja moja kwa moja kwa jina, ila ameitolea ishara katika kila witiri zilizopo katika kumi la mwisho zinakisiwa kuwa hivyo.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Sawa sawa.
Lakini uhakika ni kwamba muda wa kuwa watu wanatofautiana, wengine wanasema leo 10, wengine 11, witiri iko kwa nani kati ya hawa? Mafundisho ya Mtume Muhammad na yeye mwenyewe alivyokuwa akifanya, kumi la mwisho lote shadda mizara, Alijifunga kibwebwe kumi lote la mwisho ili aweze kuipata Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, ndani yake kuna kheri kuliko miezi 1000.
Mm. Min alfi shahr. 1000.
Lakini niwakumbushe, kabla ya kwenda siku hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake walipotuletea fardhi ya saumu, walikuwa wanalenga kujenga utu na ubinadamu.
Mm. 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 Ndio.
Tunatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu pia kwa kuzingatia utu na ubinadamu baina yetu.
Subhanahu wa ta'ala na binadamu. Mm.
Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, alifaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri kwa kila aliyefunga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kumi hili la mwisho wakati tunamalizia, yako hayo mambo mawili, ipo zakatul fitri, iko Lailatul Qadri.
Mm. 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 Nimepokea mwongozo mzuri uliokuja nao mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha kwamba ndani ya hili kumi la lala salama yako mambo makubwa mawili, mojawapo ni Lailatul Qadri na jingine ni Zakatul Fitri.
Mambo no.
Kwa faida ya watazamaji, kama muda utaruhusu tutazungumza yote, lakini tutangulize kwanza hili jambo la kwanza la Lailatul Qadri.
Lailatul Qadri inshallah.
Lailatul Qadri.
Lailatul Qadri
Mm.
tunaitanguliza kwa sababu gani?
Mm.
Lailatul Qadri inawezekana ikawa mwezi 21, inawezekana ikawa mwezi 23, inawezekana ikawa mwezi 25, inawezekana ikawa mwezi 27, inawezekana ikawa mwezi 29 katika witri yoyote.
Mm. Mm. Ndiyo. Na 9. Ndiyo.
Lakini kwa sababu witri hii pia haijulikani itakuwa ni ipi ndiyo iliyo na usiku wa cheo.
Mm. Mm.
Moja ni ipi, kwa sababu ya tofauti yetu ya kufunga.
Mm. Mm.
Sunna kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujibidiisha kumi la mwisho lote, ni kujifunga kibwebwe kumi la mwisho lote ili kupata usiku wa cheo.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Yote.
Usiku wa cheo, mpendwa mwanadawa, sio nyota.
Mm.
Kuna watu wana fikra mbaya kwamba usiku wa Lailatul Qadri maana yake usiku huo utakuwa unang'aa sana, utadhani mchana.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Hapana, sio usiku unaong'aa kama mchana, wala sio nyota inayoonekana, isipokuwa ni siku aliyoiteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwa mujibu wa Qur'ani inasema inna, hakika sisi, anzalnahu fi lailatul qadri, tumeiteremsha Qur'ani yote kwa pamoja katika usiku wa cheo.
Mm. Ndio. Subhanahu wa ta'ala. Mm. Ndio. Ache.
Wama adraka ma lailatul qadri, kipi kitakachokujulisha nini Lailatul Qadri?
Lailatul Qadr.
Lailatul Qadri, usiku wa cheo, khairun min alfi shahri, kheri yake ni zaidi ya miezi 1000.
Mm.
Kheri utakayofanya humo ni zaidi ya miezi 1000.
1000. Mm.
Hichi ndicho kipimo alichokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaonyesha kwamba kwa nini usiku huo ni usiku wa cheo, kwa sababu anzalnahu alquran au anzalna fihi alquran, tumeteremsha katika usiku huo Qur'ani.
Mm. Al-Quran.
Hii Qur'ani ambayo kwetu ni mwongozo, mara yake ya kwanza ya kushuka na kuletwa ikiwa kamili kama Qur'ani nzima, kabla ya kuchukuliwa kidogo kidogo kuletwa kwa Mtume Muhammad, iliteremka sawa na mwezi wa Ramadhani katika usiku wa Lailatul Qadri.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Naam.
Kwa hivyo huu ni usiku mtukufu.
Sawa sawa.
Tanazzalu almalaikat, hushuka malaika, waruhu, na Jibrili hushuka akiwatazama na kuwasikiliza watu, nani wanayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani wanayemtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili warudishe ripoti na kumuonyesha Mwenyezi Mungu, wako watu wanakulilia, wako watu wanataka msamaha wako.
Mm. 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 Mm.
Na kama inavyofahamika jambo lile, usiku ule na kheri ile, kheri moja tu, ukipatikana umeswali rakaa mbili
Mm. Ndio.
katika usiku wa cheo au katika Lailatul Qadri.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wanapata tabu, wanasema usiku wa Lailatul Qadri.
Mm.
Wewe unafanya repetition nyingi. Usiku wa Lailatul Qadri, sema Lailatul Qadri au usiku wa cheo,
Mm. Mm. Iko cheo. Sawa sawa.
sio usiku wa Lailatul Qadri. Ni sawa na kusema usiku wa usiku wa cheo.
Mm. Usiku wa cheo.
Ni usiku wa cheo Au Lailatul Qadri.
Mm. Qadr.
Lailatul Qadri ni neno layo kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni usiku wa cheo.
Wachea.
Ukifanya chochote katika usiku wa cheo, ukiswali rakaa mbili katika usiku wa cheo, khairun, rakaa mbili hizo ni bora min alfi shahri, kuliko kuswali rakaa hizo mbili kwa miezi 1000.
Ndio.
Miezi 1000 ukikalkuleti kwenye hesabu, maana dawa unayo simu yako hapo, inakwenda karibu miaka 83 na kidogo.
Miaka 83. Takriban miaka 83 na pointi.
Wanajisemea watu wa mtaani na ushei. Sasa hiyo ni thamani kubwa ya umri wako. Jalia ukiwa na umri kama wangu, alafu unaongezewa miaka 83, utakuwa umeishi umri wa miaka mingapi? Kwa hivyo unakuza thamani ya umri wako kwa kiwango kikubwa sana.
Naam.
Haya, itokee basi katika usiku huo, kwa sababu sio dakika moja, laila tu ni usiku mzima, ni usiku mzima.
Ndio. Maana yake ni
Una nafasi ya kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Una nafasi ya kuswali rakaa mbili, una nafasi ya kusali rakaa 10, una nafasi ya kufanya istighfari, una nafasi ya kusoma Qur'ani, una nafasi ya kuleta tasbihi, una nafasi ya vitu chungu mzima unavyoweza kufanya.
Ndio. Ndio. Sadaka.
Una nafasi ya kutoa sadaka, hata kama ni ya maneno mazuri, unayo nafasi. Muda ni wa kutosha kabisa. Lakini kila kheri moja utakayoifanya khairu min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000.
1000.
Kwa hivyo inawezekana ukafanya kheri za aina 10 na zote khairu min alfi shahri, maana yake unaweza kuwa na miaka 83 ya aina 10 kwa wakati mmoja. Kwa hivyo unaweza kukuza umri wako kwa thamani ya zaidi ya miaka 800 mbele, jambo ambalo huwezi kulifikia. Na kwa sababu siku ya Kiyama kheri hizo ndizo tunazozitarajia zitusaidie kutuvusha katika hali hiyo. Fursa ikitokea, kwa nini usitumie fursa hiyo kupata kheri hizo? Na fursa hii hauhitaji uwe na hela nyingi, hauhitaji uwe na nyumba kubwa, hauhitaji uwe maarufu, hauhitaji uwe umesoma sana.
Ndio.
Unahitajika muda wako tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaambiwa alwaqtu anfasu ma yamliku al-insan, wakati ndio kitu cha thamani zaidi anachokimiliki mwanadamu. Muda huu wote mnauhitaji, uwe huna pesa hata senti 5, huu muda tu unakutosha wewe kutengeneza kheri kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Uwe milionea, muda huu unauhitaji ili utengeneze kheri nyingi sana. Kwa hivyo kupata Lailatul Qadri, kufaidika na usiku wa cheo, hakutegemei umesoma kiasi gani, hakutegemei una pesa kiasi gani, hakutegemei una umaarufu kiasi gani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Unategemea una imani kiasi gani na ni kiasi gani umejitoa lillahi taala.
Kiasi gani? Sawa sawa.
Na kwa sababu muda ndiyo kitu chenye thamani zaidi, toa muda wako mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Toa muda wako wa siku moja, toa muda wako wa masaa mawili, toa muda wako wa dakika 20, mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akulipe zaidi ya miaka 1000.
Subhanahu wa ta'ala.
Na hayo yatakuwa ni kwa faida yako hapa duniani, lakini yatakuwa faida yako akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Una dawa, tunahitaji sana kukusanya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Tunahitaji sana kukusanya kheri kwa ajili ya nafsi zetu kunusurika na balaa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tunahitaji kheri nyingi zitakazotuhakikishia kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya mkato mwanadawa, Lailatul Qadri.
Lailatul Qadr.
Lailatul Qadri, usiibahatishe, ihakikishe. Usiibahatishe kwa kutafuta mwezi 27, huko ni kubahatisha. Ihakikishe kwa kulitumia kumi lote la mwisho kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ta'ala.
Alhamdulillah, siku 10 zikikuhakikishia thamani ya miaka 83 mara 10 mara 5 mara 50 zaidi, huna ulichopoteza. Faidika na kipindi hichi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza toka mapema kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwezi huo unakuja, huo mwezi uangalieni huo. Katika mwezi huo kuna siku ndani yake ina usiku wa cheo.
Ndio.
Usiku huo wa cheo, ukifanya kheri yoyote katika usiku huo, unayo malipo yanayozidi miaka 83. Kwa hivyo tume katika kumi la mwisho la lala salama, lisipite kumi hili la mwisho na wewe umeshindwa kupata kheri hii ambayo ndiyo madhumuni ya kuwepo kwetu hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jini wala mwanadamu isipokuwa wapate kuniabudu.
Illa liya'budun.
Kwa hivyo tunamwabudu namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea njia mbalimbali zinazowezesha kumwabudu na yeye akafurahi. Kwa hivyo ukimwabudu Mwenyezi Mungu katika njia alizoelekeza, maana yake malipo yako zaidi ya ile 1000 shahri, bado utakuwa na malipo ya ziada kwa sababu umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa. Naam. Shahari. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Saleh, nikuombe wahimize sana wanadawa katika siku hii, na si lazima uwe msikitini.
Naam. Naam. Naam.
Inawezekana kuna watu wanaumwa, kuna watu wana maradhi, kuna watu wanakaa mbali na msikiti. Inawezekana siku hiyo kukawa hali ya hewa sio nzuri, kuna mvua. Kheri hii ukiifanya ukiwa popote, ukiwa nyumbani kwako fanya kheri hizo, ukiwa njiani fanya kheri hizo.
Ndio.
Lakini ukiwa msikitini mimbabi aula, ni mazingira mazuri, kwa sababu ni mazingira yanashawishi hali ya ibada kufanyika kwa utulivu.
Sawa sawa. Hali ya ibada
Vishawishi vingi vya kidunia havipo na vishawishi vingi vya kinyumbani havipo.
havipo. Havipo.
Unaweza kuwa nyumbani mtoto analia, kwa hiyo ukaona nitamwacha mtoto itakuwaje, kuna mtu kafungulia TV na ukajikuta unashawishika na mambo mbalimbali.
Sawa.
Lakini tunasema ukiwa msikitini umekuwa mahali pema na mahali rafiki zaidi kwa ajili ya kupata Lailatul Qadr inshallah.
Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Dawa, tukiwa tuko katika nyakati hizi za lala salama, msisitizo wa Sheikh Musa Kundecha ni kwamba niwasisitize na nyinyi wanadawa kwamba mwisho huku lazima tuhakikishe tunaitafuta kwa makusudi kabisa kabisa hii siku ya ambayo inafahamika kwa jina la usiku wa cheo. Nina swali Sheikh Musa Kundecha kwa ajili ya makundi mbalimbali ya watu ambao wanaweza kuwa wamediriki Ramadhani.
Ndiyo. Naam.
Kwa wale wagonjwa ambao sheria imewaruhusu wasifunge, walipe fidia. Kwa wale ambao wako kwenye safari za muda mrefu ambao sheria imewaruhusu wasifunge waje kulipa baadaye. Lakini vile vile mama zetu na dada zetu ambao pengine katika hili kumi la salama wako kwenye wanatumikia ada zao, wao wanawezaje kuendelea kunufaika na kipindi hiki cha Lailatul Qadr kutafuta?
Ndiyo. Lailatul Qadri likulli wahid.
Ndio.
Lailatul Qadri ni ya kila mmoja. Tukichukulia msafiri, Lailatul Qadri ukitoka msikitini yenyewe haibaki wewe ukawa umetoka nje, iko ndani. Lailatul Qadri ni usiku wote ule, ukiwa ndani ya msikiti, ukiwa nje ya msikiti.
Ndio.
Ndani ya msikiti ni mazingira rafiki na bora kwa ajili ya ibada. Nje ya msikiti unategemea unawezaje wewe kumudu mazingira hayo bado ukafanya jambo la kheri. Ukiwa katika safari hali ni hiyo hiyo, inategemea. Ukijua jambo hilo basi jihimize jambo hilo kulitumia vizuri. Ushauri ni kwamba kama Mtume Muhammad aliutumia muda wa kumi la mwisho kujikita msikitini kwa kile kinachoitwa leo itikafu, na wewe kama inawezekana kusimamisha safari, simamisha safari kwa ajili ya kheri hizi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ikiwa lazima usafiri, bado jambo hili haliwezi kukukosa. Fanya ibada na adhkari zako ndani ya safari yako hivyo hivyo. Kesi ngumu hapa tunaweza kuisema kwa mama zetu na dada zetu ambao wanaingia katika ada. Mwanamke yote ambaye yupo katika ada ya siku zake za mwezi au siku zake za kujifungua, siku za mwezi au siku za kujifungua, kabla hajatoharika na siku hizi mbili au kwa mambo haya mawili, kuna baadhi ya ibada haruhusiwi kuzifanya.
Ndio. Ndio.
Narudia tena Sheikh Saleh, na nataka watu wa dawa nielewe.
Naam. Kweli.
Mwanamke anapokuwa katika siku zake za mwezi au siku zake za kujifungua, ada yake ya mwezi au ada ya kujifungua, kuna baadhi ya ibada haruhusiwi kuzifanya. Sio anaziwiliwa kufanya ibada, kuna baadhi ya ibada haruhusiwi kuzifanya.
Sasa. Sasa.
Miongoni mwa ibada ambazo haruhusiwi kuzifanya ni kuswali, haruhusiwi, ni kufunga haruhusiwi, ni kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani haruhusiwi, ni kuisoma Qur'ani kwa makusudio ya kusoma haruhusiwi.
Mm. Yes. Mm. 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 Haruhusiwi.
Lakini anaweza kufanya adhkari, anaruhusiwa.
Mm. Mm.
Anaweza kumsalia Mtume, anaruhusiwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Anaweza kuleta tasbihi za namna yote, anaruhusiwa.
Mm.
Anaweza kutoa maneno mazuri kwa watu wengine, anaruhusiwa.
Mm.
Mlango wa ibada kwake haujafungwa. Ziko ibada maalum haruhusiwi akiwa katika siku hizo. Kwa hivyo mama zangu na dada zangu ambazo kumi la mwisho kuna watu hutokea ada yake inakwenda zaidi ya siku 7, zaidi ya siku 10.
Mm. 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 Mm.
Na ikiwa zaidi ya siku 10, maana yake kumi la mwisho yote atakuwa katika hali hiyo.
Mm.
Je, Lailatul Qadri imempita?
Mm.
Haijampita, kwa sababu ni kheri yoyote utakayoifanya, ni kheri yoyote utakayoifanya.
Ni fine. Yoyote.
Acha zile ambazo sheria imekuzuia kuzifanya kwa sababu ya udhuru wa kisheria ulionao, lakini fanya ambayo sheria inayokubali na kuyaruhusu.
Mm. Mm.
Na alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kama anavyowapa wanaofanya ibada nyingine, kwa sababu kheri yoyote khairu min alfi shahr, kheri yoyote ni khairu min alfi shahr.
Mm. Subhanahu wa ta'ala. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo usiache dada yangu kufanya adhkari katika usiku wa cheo, hata kama uko katika ada yako.
Mm. Mm.
Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Usiache kufanya mema, usiache kuwahudumia watu katika kheri. Maana yake inawezekana kwa mtindo wetu wa siku hizi kuna watu wanakaa itikafu.
Mm. Mm.
Inawezekana wewe tu ukawatayarishia chochote kuwapelekea kwenye itikafu ile, kahawa, tangawizi, alkasusi, nini, hizo zote ni kheri, hizo zote ni kheri.
Mm. Mm. Ni kheri.
Khairu min alfi shahri, jambo hilo ni bora kuliko miezi 1000.
Mm.
Kwa hivyo tusifungike kwenye ibada za aina fulani.
Mm.
Kuna watu wamezoea, na kipindi hichi misikiti mingi inatangaza hapa tutakuwa tunamkesha kumi la mwisho lote tunamkesha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo watu wanakwenda pale wakiamini kama sio hivyo hawana kheri wanaweza kuifanya.
Mm.
Lakini pia waelewe wanaokwenda itikafu kwa ajili ya Lailatul Qadri, itikafu ile huwa ni mchana na usiku,
Mm. Sawa sawa.
huwa ni mchana na usiku.
Na usiku.
Kinachomtoa mtu kisivunje itikafu yake ni dharura ya kibinadamu, kwamba anahitaji kwenda chooni.
Mm.
Akitoka nje ya msikiti itikafu yake itakuwa bado iko hai, yeye katoka kwa dharura.
Mm.
Lakini usiwe umeingia usiku, asubuhi unasema nimechoka, ngoja niende zangu nyumbani nikalale, alafu nitarudi tena baadaye.
Mm.
Ile itikafu haiwezi kuendelea katika sura hiyo.
Mm.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoki msikitini kumi lote la mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kilichokuwa kinamtoa msikitini ni dharura ya kibinadamu.
Mm.
Kuna kifo kwa mtu, kuna maradhi anataka kutibiwa, ana haja anataka kwenda, lakini alikuwa yuko msikitini itikafu usiku na mchana kwa sababu ya fadhila ya kumi la mwisho.
Mm. Na mchana.
Lakini kwa kesi ya Lailatul Qadri, hii kesi hii iko kipindi cha usiku, sio mchana wa siku 10 za mwisho.
Mm. Ndio. Mm.
Ni usiku katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini masiku 10 ya mwisho yana fadhila kubwa, na Mtume Muhammad alikuwa akifanya itikafu katika msikiti wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Siku 10.
Na itikafu sharti lake kwanza, huwezi kufanya itikafu nyumbani.
Mm.
Nyumbani haifanyiki itikafu.
Mm.
Itikafu ni kukaa msikitini kwa ajili ya ibada. Hicho ndio kinachoitwa itikafu.
Mm.
Itikafu tafsiri yake ni kukaa msikitini kwa ajili ya ibada.
Mm. Ya ibada.
Na kama umekusudia itikafu ya kumi la mwisho lote, maana yake hutakiwi kutoka msikitini mchana na usiku.
Mm. Usiku.
Kama una kazi zako, unalazimika, umeajiriwa kwenda, sawa, utatumia muda utakaoweza.
Mm.
Na katika usiku wa cheo, kila ukiingia usiku ukajifungia msikitini au nyumbani kwako ukafanya kheri, walillahi alhamdu, utapata.
Mm. Mm.
Lakini tusikose kupata fadhila za Lailatul Qadri kwa kisingizio cha namna yoyote, kwa sababu hizi ni siku muhimu sana zenye thamani sana katika maisha yetu.
Mm. Mm.
Mashallah, maneno mazuri sana kutoka kwa mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha. Wakati tunamalizia, tunaaga kipengele hiki, bila shaka muda umetutupa mkono. Kwa yule ambaye atakaidi haya yote ambayo tumeyazungumza, aidha kwa kukusudia au ukampitikia binadamu, badala ya kuleta ibada katika usiku huu wa Lailatul Qadri akafanya dhambi, hali ikoje?
Akafanya dhambi. Ukifanya dhambi ikisadifu ndio usiku wa cheo, khairu min alfi shahr. Hiyo ni dhambi mbaya kuliko dhambi ambayo ungefanya miezi 1000 iliyopita.
Subhanallah.
Kwa hiyo tuepuke sana. Unaweza kuharibu maisha yako yote kwa kufanya dhambi ndogo sana katika usiku wa cheo.
Kwa dhambi moja.
Dhambi hiyo itapanda thamani yake kama ilivyo kheri, khairu min alfi shahri, na dhambi hiyo itakuwa mbaya kuliko dhambi ungeweza kufanya miezi 1000. Kusudio la dini, Muislamu awe ana heshima na masiku maalum, ni kutukuza alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kudharau alichokitukuza Mungu na Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
hiyo ni hali mbaya na ni sifa mbaya sana kwa Muislamu. Kudharau alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa mbaya sana kwa Muislamu. Muislamu anatakiwa kukitukuza alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sha'airillah.
Shaira wa man yu'azzim sha'air Allah fa innahu min taqwa alqulub, mwenye kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu, huyu shuhudieni anao ucha Mungu katika moyo wake. Na kinyume chake anayedharau alichokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ana ukafiri katika moyo wake. Kwa hiyo ni jambo baya sana. Epukeni kufanya madhambi katika kumi hili la mwisho, na epukeni kufanya dhambi kabisa katika usiku wa cheo, kwa sababu dhambi yake ni hatari kubwa sana. Inaweza kuharibu kila ulichokifanya katika maisha yako yote, kama ambavyo inaweza kukupa thamani kubwa hujawahi kufanya katika maisha yako, na unaweza ukaharibu yote uliyofanya katika maisha yako kama utathubutu kufanya dhambi katika Lailatul Qadr.
Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, ilikuwa lazima tuweke tahadhari kwa wewe ambaye pengine kwa mazoea mwishoni huku mwa Ramadhani ndio unakuwa umechoka, mvivu, unafanya ibada kwa kujivuta. Tahadhari usije ukaangukia kwenye tabia za madhambi, alafu ukajikuta umefanya dhambi ambayo malipo yake yanazidi miezi 1000. Yaani hiyo dhambi uliyoifanya mzigo wake ni sawa na mtu aliyeifanya ndani ya miezi 1000. Na hii yote ni katika kuheshimu alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, kwa udhamini wa Kanzu Land tunamaliza kipindi hiki na tunakuaga katika namna iliyokuwa bora kabisa. Tunakwambia mpaka wakati mwingine, maasalam, fi amanillah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.